Chini. Alafu tumekuwa kesha tena, nikaona hata keyboardist vile wanaangaliwa macho, kaona kweli mnajitolea. Bwana asifiwe. Hata kama mnapotea kidogo, hata kama sometimes mnatuangushanga kidogo, lakini mnajaribu. Bwana asifiwe. Yeah. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu. I think nikimaliza by 11 is okay. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imesapotiwa tu na mtu mmoja, wengine wamesema malize na 40. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. But Brother Mose and my wife, hao watu mkisema tuende mpaka saa 9 usiku hawana shida. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hao hata mkisema tu ibada iendelee mpaka saa 7, bora tu chakula ya mke wangu ikuje, haina shida, tutaendelea. Haleluya. Siku ya leo nitapenda kufundisha kuhusu vitu ambavyo vinafungia hatima yetu. Bwana Yesu apewe sifa. The things that the vitu ambavyo vinaharibu hatima yetu, sorry. The things that destroy our destiny. Bwana asifiwe. The things that destroy our destiny in life. Hallelujah. Everyone in this world, whether he's saved or not, has a plan to do, ako na tamaa fulani ya maisha yake jinsi inavyotakikana iwe. Na katika hiyo hali tunapata ya kwamba there is the things, especially for us whom we are saved, we don't understand. Although even for those that have not saved, they cannot know because wanapata ya kwamba mambo haiwork, mambo haiendi vile inatakikana, lakini hawezi elewa ni kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. So today I have come to teach about what destroy our destiny. What destroy our destiny. And our destiny begins with somebody else before you yourself. Bwana Yesu asifiwe. Destiny in a plan, it planned by somebody before yourself. Bwana asifiwe. Kwa nini niseme hivyo? Kila mzazi anapoandaa kupata mtoto ama anapokuwa na tamaa ya kupata mtoto, huwa anakuwa na hamu, nikipata mtoto na nadai awe mtoto wa aina fulani au mtoto kiasi fulani au mtoto hivi na hivi. There is the things that a parents want their child to be. Bwana Yesu apewe sifa. So before you come on your senses, already there is somebody, your parents make something for you. Bwana asifiwe. So I will start by parents. Hallelujah. I will start by parents, wazazi. In life, in spiritual life, we have two parents. We have two parents, spiritual parents and biological parents. Praise the living God. Before you enter, before you get, kabla upate spiritual parents, wewe huwa unalelewa with biological parents. And there's the things that biological parents did in your life before spiritual parents take over. Bwana asifiwe.
There is a work of biological parent did for you before you decide who can, before you come in your senses, before you grow up and decide who can uplift me spiritually. Bwana asifiwe. A spiritual parent came to a person who is a grown up, who makes own decision in the right way, Christianity spiritually form. Bwana asifiwe. A spiritual parent cannot be, you can't take a spiritual parent when you are still young, when you are still have childness into your mind. Bwana asifiwe. And as spiritual parents also, we will find that this parent is a parent has some accountability in your life, especially in spiritual realm. Hallelujah. So there is a book I used to do my research, and I find there's a book that speaks about obeying parents. Bwana Yesu asifiwe. And I find this book has repeated. The two books repeated the same verses. Imejirudia mara mbili, mara mbili. Or I don't know if it's only my version, but we will just read another version so that to confirm. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuleta in that before you make a decision of the parent, because parents has power over you, and parents can make your life to be fulfilled. Parents can make your destiny to be easily. Bwana asifiwe. Wanafanya hatima yako inakuja haraka. Bwana asifiwe. It's the parents that have the key of your destiny. Hallelujah. Somebody caught my point? So if we are not careful with the parents, we will lose our destiny. Praise the living God. Remember, my message is what destroy our destiny. Let us open one version, NIV version, open Exodus 20:12. King James Version, open Deuteronomy 5:22. Swahili version, open Ephesians 6 from verse 1. We started with the NIV version, the one that I'm using today. Or if there is no New King James, we can use New King James. Any who has that will read for me so that we save time. Hallelujah. Any other version? Basi ni kama King James ama New King James hatuna hapa. Ni gani kwanza?
NIV 2012. Honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you.
Amen. Another version, Deuteronomy. Deuteronomy 5:22. Deuteronomy 5:22. Alafu wa Kiswahili anitafutie Ephesians. Kiswahili tuko na ngapi? Watu wa Kiswahili? Okay, moja. Okay, thank you, brother. Okay.
Deuteronomy.
New King James yako umesema NIV. New King James ama King James ama wote?
Niko na zote. Deuteronomy 5:22, New King James.
Version.
Deuteronomy 5:22. These words the Lord spoke to all your assembly in the mountain From the midst of the fire, the cloud, and the thick darkness, with a loud voice, and he added more, and he wrote on them on the tablet of a stone and gave them to me. 20, 23.
Unasoma gani?
Deuteronomy 5:22.
Deuteronomy.
23 says, So it was when you heard the voice from the midst of the darkness while the mountain were burning with fire, that you
Sorry, 16.
16 says, "Honor your father and your mother, as the Lord your God has commanded you, that your days may be long, and that it may be well with you in the land which the Lord your God is giving you."
Before Kiswahili aingie, mtu anisomee Ephesians haraka haraka kwa Kizungu. Ephesians. Off head, haraka haraka tusomee off head.
Children, honor your father and mother.
Kwa Kizungu.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your mother and your father.
Kama wewe ndio unajua.
Ephesians chapter 6 verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother, for your days will be long.
Endelea.
For this is the first commandment with a promise.
The word is honor. Bwana asifiwe.
Amen.
The word honor imezunguka mara ngapi kwa hizo vita zote tatu? Twende kwa Kiswahili. My sister. Hatuna mic ingine leo.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. Bwana asifiwe. So, the first destroyer of our destiny is disobeying. Bwana Yesu asifiwe. The first destroyer in our destiny is disobey. Disobedient. The moment you disobey, the moment you disobey your parents, you are, yani kutokutii tu. The moment unakosa kutii, unajenga, unainua destroyer of your destiny in your life. Praise the living God. So disobedience is the destroyer, the biggest destroyer, the biggest lawmaker. Bwana asifiwe. The breaker of lawmaker, spiritually, physically, mentally. Bwana Yesu apewe sifa. It destroys. Even in our government, if you disobey the law, you have destroyed your destiny. Because you can't achieve when you are in prison. Praise the living God. Because the moment you disobey, you will break the law. The moment you break the law, you will make the lawmaker. And the lawmaker will take you to a place where you will not succeed, you will not make, utafikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. So we have seen that and the start, mwanzilishi wa hii unapata ya kwamba ni wazazi. Bwana asifiwe. So the moment you obey your parents, it gives you easily to obey other people, to obey the law. Bwana asifiwe. You can't disobey your parents and you want to tell me you will obey the law. Praise the living God. That one is a lie. You can't make it. You can't manage. The moment you fail to obey your parent, this is the start of your life, and you have failed, and you are coming, you have not disobeyed your own parent, your biological parents. You are coming to tell me, this is my spiritual father, that I respect him, and you are not obeying your biological father. It's a lie. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nyumbani nilikuwa na my brother.
Alikuwa my friend. And the father alikuwa amepewa jina, nickname mbaya sana, alikuwa anaitwa Vikwazo. So the father did something not good, and the guy was good. And I think he was a youth leader. So jamaa alikuwa kwa kazi ya Mungu, alikuwa mzuri, anafanya vizuri. But the thing that, yani ile ushuhuda babake ana come up nayo haikuwa inafurahisha. Yani ilikuwa tu ya kila mtu yani anafeel tu anakasirika tu, yani ya kudemoralize tu mtu life mpaka unaona ai, hapana, hii haifai. Bwana Yesu asifiwe. So kuna siku sijui alifanya nini, sijui aliingia kwa nyumba ya mchungaji, alikuwa anapata mchungaji ana brush viatu, akachukua tu chai, na unajua chai ya mchungaji anapoenda kwa madhabahu ameiombea tu, sasa ni kachai tu kikombe moja. Akaingia tu akasema, "Hey, mchungaji, namna gani?" Na akaingia kwa meza na akachota chai na akakunywa. Na kuna hao mama wenye wanatengeneza wanashughulika kwa nyumba ya mchungaji, nao walikuwa huyo mama alimuokota. Alimuokota. Sasa wakiwa wana discuss wakasema ya kwamba huyu mzee ni mjinga sana, huyu mzee hata hafai. Jamaa, tukiwa tunafuata hao wamama, jamaa niliona ameturn sura, kamwambia shida ni nini? Sema but this guy, hata kama my dad ana behave funny, but he's my dad. Bwana asifiwe. He's my father. I know his downfall, but he's my father. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa alikasirika. At the end, jamaa aliamua hata kutoka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kama baba yangu anafanya makosa kwa hili kanisa, basi waje niende kanisa lingine lenye alitakuwa linaongelea vibaya kuhusu babangu, na heshima yangu na baba yangu idumu, niweze kufikia hatima ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Because this father has carried the blessings. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako unatamani uwe na maisha mazuri, good blessings, good things. And the one that carried us ndio mtu ana behave funny funny, wanamuongelelea vibaya. This guy, they want to make you wewe withdraw from your father, you lose your blessings, you lose your destiny. Bwana asifiwe. Then the moment you fail on your own parents, napoongelelea kuhusu father, I'm talking also is equal with the mother. Bwana asifiwe. Nilisikia mtu akipreach akasema ya kwamba mama hawana baraka katika maisha yetu, na nikapata ya kwamba hii Kenya ama dunia hii kuna watu hawana wazazi. Bwana asifiwe. Mama alikutana na mtu urafiki hapa Kibra leo na akapata mimba na akarudi, akatravel akarudi Mombasa, amezaa mtoto. Hata manamba zao hata hiyo hawakuenda sana. Amepata mtoto accidentally. Huyu mtoto babake ni nani, Mama Doris? Hata wewe mwenyewe wakikuuliza mtoto ni wa nani, ukijaribu hata kufikiria namba ya huyo mtu hata uipate. Huyu mama ni wa nani? Si ni wapi? Who carries the blessings of this church? Bwana Yesu asifiwe. For those who have our fathers, let us respect them equally. Hallelujah. Jacob anafaulu katika maisha yake. Nani alimpatia hii siri? Hallelujah. Bwana asifiwe. Then you disobey because has no blessings over you. Let us do it equally. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now the moment we have come, we have passed that stage one, our biological parents. We are coming stage two, our spiritual parents. Now mzazi amekulea, amekufikisha mahali panatakikana. Now you have received salvation. Bwana Yesu asifiwe. The moment you have received salvation, you have now, ukiangalia wewe umekuwa baptized.
Bwana asifiwe. In Christ, live receiving salvation. Now you are baptized in salvation in many waters. Bwana asifiwe. Nilipata ya kwamba maji kumbe iko na wingi. Haleluya. Umebatizwa katika maji mengi. Now you have a class, you have learned to obey also the spiritual parents. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndio kuna challenge tena. Ni vyema mtu kuwa na wazazi wengi? Hiyo ni swali. Na ikiwa utatengeneza wazazi 20 wa kiroho, wakati destiny yako inapofungiwa, whom are we going to blame? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You can be men with many servants. You can be men with many spiritual person, but it's better to have to identify your spiritual parents. Less, wasikuwa wengi. Bwana asifiwe. Try to less. Leo Morgan is my spiritual father. Kesho Moses my spiritual father. Kesho ingine I like my reverend because she came up and said if we make some of the things, watu wengine wanachukulia kutaka kunyanyasa wengine. Bwana asifiwe. Mtu mpaka anakuja anakuambia, Mama Doris, I'm your spiritual mother. Nafaa uniheshimu. Nitumie shilingi 50. Then unapata umedhoofika, unapata vitu haziendi, unashindwa nini inaendelea because ulijichanganya ukaingia kwa watu wengine, ukawafanya wazazi wako na hawakufaa. Let this one that you are calling a spiritual parent have accountability over your life, spiritually, mentally. Hallelujah. Is there something huyu mtu amefanya kwa maisha yako? Mzazi wako amekulea, amekubeba, amekufikisha mahali umefika, amekufundisha, amekupeleka mpaka shule. That's why mnaona our bishop ana work out kutufundisha sana. Bwana Yesu asifiwe. In that when we lose our way, that is our own problem. Bwana asifiwe. Hiyo si shida ya mzazi. Wewe umelea mtoto wako amegrow vizuri, umempeleka kanisa, amefikia miaka, amebatizwa, akikataa kwenda kanisa, hiyo ni msalaba yake. Haleluya! Hata kuna sadaka zingine mimi huona kama hazifai. Ni vile tu I'm still doing research. Mimi naona sadaka ya mtu ambaye Mose, sadaka babako kutolea sahi sadaka na hiyo wokovu uko nayo. Sioni kama hiyo sadaka hata itakusaidia. But I'm still doing research. But I don't think. Bwana asifiwe. It will give you some favor, but it will not make you the way it's supposed. Bwana asifiwe. Because kuna favor ingine tuna survive nayo. Neno linasema ya kwamba kwa ajili ya wazazi wetu walitenda mema, wakatujengea daraja, wakatutengeneza. But there is a challenge that will come over your life. How are you going to overcome that challenge? If you won't enter into this shoe and say, I have to do it. Bwana asifiwe. I have to strengthen what my parent did. Hallelujah. Ndio unapata ya kwamba kwanza sisi watu wenye tulizaliwa kama wazazi wanaongea shanda shanda shanda. Bwana Yesu asifiwe. Tunahangaika mpaka unapata the generation, fourth generation inainuka ndani ya maisha yetu because of relying on what our dad did for us. You may lose your destiny because of relying on you are mature now. You have made a decision.
You have entered to the house. You have find a person. Amekuhold mkono, amekushika, anakulea, amekuchukua kama sasa baba yako. Wengine hata wanatulea vizuri hata kushinda wazazi wetu. Bwana asifiwe. Unajua Kileo yeye alizaliwa kama mada amechoka kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ulikuwa unashindwa utatoroka mama ama utatoroka baba. Bwana asifiwe. Hata mimi nimefaulu kukaa chini ya myei kwa sababu ya watu nililelewa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Sijalelewa na watu tu watu wa kunibembeleza, kunipapasa papasa. Bwana asifiwe. Kila mtu anakuvuruga tu, kila mtu anakuvuruga tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda huku, unaenda huku. Kwanza wakati nilipokataa masomo, ndio niliona kila mtu ni shetani kwa maisha yangu. To make it worse, naenda kutembea ujombani, wanasema hiki nacho kinaleta ujinga, kinataka kuchafua jamii yetu, na jamii yetu ni watu wamesoma. May God forgive me. Nilitoka na kurudi huko, nilirudi huko kama nimeoa mke wangu. Na nilirudi huko hata kama washazika nyanya yangu. Yaani hiyo kitu iliniuma sana. Huyu ndiye atafanya tu msichana wetu akae maskini. Bwana Yesu asifiwe. Iliniuma. But I thank God. Iliniuma na ilinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. I don't think sijaienda msaada huko ujombani. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa right now I thank God there is a good uhusiano wangu nao ni mzuri. Bwana asifiwe. Hata mimi nimegrow na watu ambao wako rough na waka make life yangu ikue the way it is. Bwana asifiwe. A spiritual parent is not a parent ambaye atashinda kupaka mafuta. Is a parent that will tell you the truth. Is a parent that will rebuke you in the Lord. Ephesians wanasema ya kwamba nasi wazazi tuwafanye nini leo? Katika huyu anayekulea katika Bwana ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na inasema ya kwamba I will rebuke, there is a way, a place Biblia inasema ya kwamba I will rebuke for those whom I love. Bwana asifiwe. So that is stage 2. If you do not obey the spiritual father, there is no blessings. Why? Kwa nini? Niseme there is no blessings. The moment you disobey him, anything, any revelation God release, any prophetic God release to your life, you will not take it seriously. Usipoheshimu spiritual father, anything our upper father says to go and to transfer kwako, you will not take it seriously and it will not help you. Ataongea tu sema amen na ishe. But the moment you respect him and God has raised him on the altar to use him over your life, has power over your life. A spiritual father anakuja kuwa na nguvu kwa maisha yako kiroho. Hallelujah. That's why amekuwa connected na madhabahu, na kila madhabahu unayoiaminia unaweka sadaka yako mahali pale, anakula in the behalf of God. Huyo ndio ako na mamlaka katika maisha yako kiroho, anakuconnect na Baba. Sadaka inaponena, anakuja ana declare blessings over your life and you become a testimony.
Kutengeneza vikao. We are losing our destiny because of having meetings against our spiritual fathers. We are making meetings against them. We are talking arrogant. Tunaanza wengine tunaanza kuchunguza maisha yao. Sometimes hata mimi huanga roho yangu huwa inatamani. Nakaa nasema tu leo si niende nikae kwa bishop mwingine inaniambia hapana. Weka. Si uongee na yeye, acha. Omba tu mkutane huko. Bwana asifiwe. Because the moment you pray, the moment you work to your spiritual father, and the father is praying to the upper father over your life, then there is a circle that is going, that is rotating from you going to the father, going to the altar, going to upper father. Hallelujah. Haiendi tu hivi, si shortcut. A spiritual father si ati ni nini. Lazima kukua connection ya madhabahu because madhabahu inatuunganisha. Bwana asifiwe. Is the connection of physically and spiritually things. Hallelujah. So we lose our destiny because of disobeying those that God has commanded. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ikifika hapo sasa mtu anajua kweli kuhamahama kanisa ni vibaya. Kuwa na uhusiano na makanisa zingine, lakini kuwa na msimamo. Usikawe na mafadha wengi. Hallelujah. When I pray to my father, napoombea bishop, napoombea sadaka yangu ikikanyaka katika madhabahu, Mungu kuza hata huyu mtumishi. Naye bishop naye mahali yako naye pia yeye ako na father, Bwana asifiwe. Pia yeye ananyenyekea, pia yeye ako na connection, Bwana asifiwe. Pia yeye anaomba. Hallelujah. Na utapata hata huyo pia yeye ako naye kwingine. Hallelujah. Utapata kwamba huko kwingine kuna rudi back down. Offering is for those people ambao hawajiwezi. Utapata kwamba imetoka kwangu, imekuja kwa my spiritual father, imetoka kwa my spiritual father, imeenda kwa mwingine, huko kwenye imefika, imetoka huko, imerudi to those people ambao hawajiwezi. Hallelujah. So to obey them is an easier way for you kufikia destiny. To obey them. Hallelujah. Tuingie stage 3. Stage 3, kitu kingine ambacho kinafanya ya kwamba we lose our destiny is sijui kwa kizungu ni tamaa. Bwana asifiwe. Tamaa, tamaa, tamaa. Eh? Si ulafi. Amen. Anyway, tamaa huwa inafanya pia watu wanakosa. Bwana asifiwe. Because ukiwa na tamaa itakufanya uanze kuingia njia ambazo hazifai. Bwana asifiwe. Tamaa inaweza kufanya zile blessings ambazo the parents wamekupatia zianze kuwa withdrawn from you. Bwana Yesu apewe sifa. Because your parents had meant you, you have come to the spiritual father amekumend, now you have come up preacher. Nataka nikuleta mahali zinakuwa withdrawn. Askofu amefanya kazi, ametufundisha mpaka sisi wenyewe tunajua the way to deal with the things. Bwana asifiwe. Tuna deal na vitu kisisi, hatuhangaiki. Si tuko na shida. My brother Lay, Wewe ndio huyo tena unang'ang'ana kuongeza shida ingine, kwenda kutafuta maombi mahali pengine. Yaani you have a problem of 10,000, unaenda unakopa another 3, another 5,000 in that uenda Kisumu kwa mwombezi akuombee. Our Father ametufundisha, anashinda kukufundisha kutambua Mungu, na sasa tumetambua Mungu, tumebarikiwa. Tamaa nayo inakuja withdraw because has made you a leader. Hata wewe sasa Mose umekuwa father. Kuna watu sasa wanakuangalia wanataka Mose. Bwana asifiwe. Sasa tamaa, wewe let us you are my spiritual father. Imagine Mose bana, nimenunua magari ngapi? I'm saying Mose is my spiritual father. Unapika kaguu. Wewe unakuja unaanza kunicommand. Chris, nipe gari. Bwana Yesu asifiwe. Unaona the way things inaanza kuji withdraw. Unaanza kucommand. Unajua mimi ndio nimekuombea, mimi ndio nimekuraise, mimi ndio nimekufikisha mahali umefika. Nataka hii. Bwana Yesu asifiwe. If I will not be worse in mind, I and you will lose. Hallelujah. Na nikiwa worse spiritual, I will just give you. But because wewe si Mungu amekunenea. Unajua tamaa, kuna tamaa zingine sometimes na huwa nasema tamaa tena inasaidia, lakini kuna tamaa ile mbaya. Bwana asifiwe. Si kuna tamaa mbaya, si kuna tamaa mzuri na mbaya. Ama tamaa ni tamaa tu. Mimi naonaga kama tamaa kuna nzuri na mbaya.
Kuna nzuri na mbaya.
Tamaa ni tamaa.
Kweli?
Kuna nzuri na mbaya.
Tamaa ni tamaa.
Wewe utajengaje nyumba kama hujai tamani, hujai hatimaye nyumba mahali?
Lakini umetamani, hiyo ni tamaa
Sasa ni mbaya ama ni nzuri?
Tamaa ni desire. Somebody can desire to have God.
Na kununua gari, nimeona hapo gari mpaka nikatamani. Nikasema I will have to work to this car.
Ona, kuna tamaa mbaya na kuna tamaa mzuri.
Hiyo ni tamaa mbaya ama ni nzuri?
Positive and negative.
Sasa kizungu na
Tamaa ni we
Eh, eh,
Kiswahili ndio sasa kuna tofauti,
Kuna tofauti.
eh.
kwa sababu kwa kizungu greed ni mbaya. Haya, kuna ile
Desire
Desire.
desire is
ni mzuri,
ni mbaya.
okay.
Mm.
lakini kwa Kiswahili ni moja, tamaa.
Eh.
Tamaa, jina ni moja.
Oh.
According to the Bible,
So tutumie Kizungu.
Sasa vile umeielewa.
according to the Bible, the Ten Commandments, wakisema usitamani alicho nacho. Is it good or bad?
Na ikisema tamani kuwa karibu na Mungu.
Ndio hiyo.
With which intention? Usitamani chenye alichonacho, which intention?
Alicho nacho.
Sasa mawazo yako ndio itafanya
Mimi exactly.
So ni mawazo.
Amen. Bwana asifiwe.
Wewe uko na mawazo
So let us use English. Hallelujah. So that tusikwe
Wanashindwa kutofautisha tamaa na tamanio.
Desire.
Oh,
Exactly.
Ah, tamanio ndio desire.
Tamanio ni gani?
Tamanio.
Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Tujipigie makofi. Tupigie huyo brother makofi ingine. Hallelujah. Ah, hata mimi mmenisaidia. Mimi nilikuwa naona tamaa ni tamaa tu. Amen. Amen. Kuna tamanio. Bwana asifiwe. So tamanio ni ile una work for, sivyo?
Desire. Yeah.
Yes, dhania vizuri.
Na tamaa ni ile Biblia inakataa. Bwana asifiwe. Ah, thank God. Hallelujah.
Amen.
Ni vizuri mniwekange kuhubiri kila siku so that we may have more knowledge. Amen. Ah. So Biblia ikasema ya kwamba tamaa. Sasa mimi naongelelea tamaa mbaya, naongelelea tamaa, siongelelei tamanio. Amen. Naongelelea tamaa. So wakati unapotamaa, uweka tamaa yako kwa vitu za mtu, kwa vitu fulani, inafanya ya kwamba ina hold your destiny. Amen. Because unakuja una develop uchawi. Bwana asifiwe. Una develop kuwa na roho mbaya, yaani hatred tu, unakosa kupenda mtu. Ukiona mtu hata sometimes gari imepita by mistake. Mimi niliwahi bebwa na dereva mwingine by mistake, au ameona ile Ile nini pothole hapo. Akashtukia ameingia gari imekanyaga ndani. Bwana, tulikuwa mbio. Jamaa akashika, nimeosha mtoto wenyewe. Bwana asifiwe. Na mwenye ameoshwa mtoto, mwenye ameoshewa mtoto, matusi ila anatoa. Jamaa alikuwa amesimamisha gari, ilibidi atimue gari aende. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mbaya. Amen. So waja to avoid. So tamaa itaharibu. Tamaa itaangusha wokovu wako. Bwana asifiwe. Mungu amekuinua. Mungu amekubariki. Tamaa itaharibu vitu zako. Hallelujah. Let us go very fast. Naona my time is running out. Hii sidhani, wacha niiruke. There is the disobeying instruction of God. Bwana asifiwe. There is an instruction of God. So disobeying instruction of God also, it will bring a blockage in your destiny because of instruction. God is instructing you to do this, to do this, and for his good will, for his good plans. But because of disobeying the instruction of God, then you find you lose your destiny. Amen. How? God is distract you. Tunarudi spiritual. Hallelujah. Umeona vile imezunguka. So kama hukumheshimu, under this instruction of God, it's just useless. Amen. You will not. But by obeying, now it's easier. The instruction imekuja. Ai, nani ametoa the instruction? We have to be there at what time? Hey, it's my father who says. Then at that time I will be there. Bwana asifiwe. It's easier for the destiny. Amen. Wacha nisienda kwa wingi. 1 Samuel 13:13. Kuna wale ambao Mungu alibariki nyumba Saul, lakini watoto wake kwa sababu ya kudisobey the instruction, inasema, sorry, inasema because of disobey the commands of the Lord, they create an enemy. Kama mtu amepata haraka haraka anaweza tusomea because of time. Alafu tusomee tu verse moja ndio ili ya kwamba uandike kitu nisikuwe nime confuse. Faster faster, mwenye amepata jamii. Haya, sawa, kama hamjapata tuende mbele.
13.
1 Samuel 13:13.
Inasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuhurumia, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya upumbavu wako. Na nilikuwa natafuta neno mjinga kwa Biblia, sijaipata. Nani ameshapata? Hallelujah. Bwana asifiwe. So it means in God there is no stupid person. Stupid person is no foolish. Foolish ndio upumbavu.
A foolish iko.
So ujinga ni stupidity.
Stupid.
Na kuna stupidity kweli? Kuna mwenye amekutana naye? I think that is it. Bwana asifiwe. So katika Kristo hakuna mtu mjinga.
Haleluya.
Ni upumbavu unafanya kutokufuata instruction. Na upumbavu nilikuja nikapata kwamba upumbavu ni kufanya kitu ambacho umefundishwa. Ujinga ni kutokujua. Hallelujah. So to lack following the commands, the instruction, that is the foolishness, because umeshafundishwa. That is the foolishness, sivyo? That is the foolishness. You know, it's something you know. Something you don't know, Hiyo tunaweza sema ni ujinga. Mtu asiwahi niita mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue mtu mjinga anaweza erevuka. Mpaka Waswahili wakisema mjinga akierevuka, mwerevu yutaba. Haleluya. Na mpumbavu is a curse from God. Haleluya. Kuwa mpumbavu ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mpumbavu ni kama neno linasema ya kwamba dhambi zisizosamehewa ni gani hizo?
Kutusi Roho Mtakatifu.
Kutokuamini. Bwana asifiwe.
Hapana, kutusi
Kutusi
Roho Mtakatifu.
To grieve the spirit of
it's just the same na kutokuamini. Are you sure? Mimi naona kama tuna work in the same room. Bwana asifiwe. Hallelujah. So let us look for the instruction of the Lord. Amen. Number 4 is the fear. Fear and discouragement. Number 4 is fear and discouragement. That is Joshua 1:5. Bwana asifiwe. Uoga huwa utafanya usifikie destiny yako. Praise the living God. If you are so fear, you will not. Utafikia destiny yako, utakwamia hapa. Amen. But encouragement. Now you can't have encourage if you are fear. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naona tension imesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Encourage, you can't say that you have courage na wewe ni mwoga. Bwana asifiwe. Courage inapatikana kwa ile nasemaje? Kwa kutokuwa mwoga. Kuna
Jasiri. Kuwa mjasiri.
kuwa ujasiri. Bwana asifiwe. Encourage inakuja na kuwa mjasiri. Lazima uwe mjasiri ndio ukue. Bwana asifiwe. You should be courageous for you to be strong. Bwana asifiwe. Why am I saying that? Church, we are suffering because of fear. Hallelujah. Church, we are lacking financially because of fear. Hallelujah. Church, we are trying, we are struggling, we are suffering because of fear. And the fear has been spoken with the evil to us because of us being silent. If you won't talk to the evil, evil will talk to you, and the voice of evil will give you fear. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. All the time it will tell you, this money, if you give, you will not have rent. Hallelujah. Hizi pesa ukitoa utaendaje kazi? Unasema unaogopa kufungiwa mlango, unaogopa kutetanishwa na mdosi wako juu umechelewa, unaogopa yaani unaogopa, unaogopa, unaogopa. Unaogopa hata kunanyesha, unaogopa mtoto wangu atanyeshewa, atashikwa na malaria. Bwana asifiwe. Sasa unapata ya kwamba because of fear you are making the church to struggle. Hallelujah. Na katika hiyo hali unapata ya kwamba mahali Mungu alikuwa anataka kuharakisha mambo yako, hatima yako, unapata ya kwamba imechelewa. Hallelujah. Because of that. Amen. Bwana asifiwe. Wacha nisiende sana. Wacha tu niunganishe. Number 5 ilikuwa about giving.
Acha niunganishe na hiyo, kwa sababu umeogopa kutoa katika nyumba ya Bwana, umeogopa kutoa kwa sababu ya maendeleo yako. Bwana asifiwe. Because fear ina affect even your project. Bwana asifiwe. Fear inakwambia kwamba the economy is high. If you put your money in this business, it will collapse and you will know where to go. Bwana asifiwe. Hutakuwa na mahali pa kusonga wala maisha yako itaharibika. So you fear to enter into your project because mambo yako inaharibika. While God is saying, is telling Joshua, be courageous. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu angekuwa amefika hapa angetusomea be courageous kwa kizungu, uwe shujaa, uwe hodari, for the place I am taking you. Amen. Bwana Yesu asipewe sifa. I can see my time is running out. Let us stand on our feet. Hiyo kitabu mtajisomea juu mmechelewa kuipata. Peleleza moyo wangu, E Bwana,